Kuwa na tunaendelea na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa na tulikuwa katika hatua muhimu ya kuandikisha wapiga kura katika mitaa yetu, na zoezi hilo lilikuwa la siku 10 na limekamilika jana tarehe 20. Kwa sasa zoezi linalofuata ni kuanzia leo tarehe 21 kwa siku 7. Ile orodha ya waliojiandikisha itabandikwa katika mitaa yao na wananchi wanaruhusiwa kuangalia, na kama kuna majina yoyote yamekosewa au kuna jina la mwananchi yoyote ambayo linatakiwa lifanyiwe marekebisho, basi watatoa taarifa na marekebisho yatafanyika. Lakini kuna jambo lingine la msingi lilifanyika ambalo waziri alitoa mabadiliko ya ratiba ile ya uchaguzi. Mwanzoni tulikuwa na wale viongozi ambao wanamaliza muda wao walitakiwa kukoma tarehe 25, lakini kwa mujibu wa kanuni na maelekezo yaliyotolewa ukomo wao ulikamilika tarehe 19. Kwa hiyo walitakiwa kukabidhi ofisi. Tunashukuru kwamba zoezi hilo lilifanyika vizuri na makabidhiano yalifanyika kupitia watendaji wa kata na mitaa na lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini mabadiliko mengine ambayo ni ya msingi kabisa ni ya uchukuaji wa fomu. Awali taarifa au ratiba ilikuwa inaeleza kwamba fomu zitachukua na kurejeshwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi Novemba. Lakini mabadiliko ya sasa ni kwamba zitachukuliwa kutoka tarehe 26 mpaka tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo tutoe wito kwamba wale wote wenye sifa za kugombea wazingatie hayo mabadiliko ya tarehe, hasa hii ya kuchukua fomu na kurejesha fomu ya kwamba ni tarehe 26 mpaka tarehe 1 Novemba. Kwa kiasi kikubwa na kwa asilimia kubwa hakukuwa na changamoto kubwa zilizosababisha zoezi likwame. Labda kuna maeneo ambayo ya vituo yalikuwa kwa wananchi wengine ni mbali kuyafikia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuongeza maeneo katika kata na mitaa hiyo, hususan kwenye maeneo kama ya ile kata kubwa kabisa kule Lukobe, kuna kata ya Kihonda hapo Magorofani, kata ya Kichangani na maeneo mengine kama ya kata ya Kilakala. Kwa hiyo maeneo hayo tulichokifanya ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao ya kujiandikisha, tuliongeza maeneo ya kutoa huduma hiyo ya uandikishaji, na swala hilo tulitoa taarifa kwa wadau wote wa uchaguzi na tukaendelea, na kwa kiasi kikubwa lilisaidia wananchi kupata haki ya kujiandikisha.